Anaitwa Sidrak, ni msanii wa mziki kati ya wasanii katika nchi ya Nigeria. Ni maarufu sana katika jiji la Lagos nchini Nigeria. Amekuja katika jiji hili la Dallas nchini Marekani kwa ajili ya show za mziki. Wakati yuko nje anasubiri usafiri uje kumchukua, kuna mdada akasogea karibu yake. Samahani, hivi naweza kupata angalau? No, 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 siwezi kupiga picha, samahani sana. Baada ya hapo Sidrak akaondoka. Mdada akashangaa, akaamua tu aondoke na yeye. Sasa baadaye wakati akiwa anapata kinywaji hapa, akakutana na huyu Mpakistan, akamuomba amwelekeze mgahawa wa Kinigeria unapopatikana katika apartment hii. Huyu jamaa akamjibu, dada yule pale ni Mnigeria, anaweza akakupa taarifa zote kuhusu hili. Huyu dada anaitwa Amelia. Hivyo Sidrak alisogea ili awe karibu naye, akajitambulisha, jina langu naitwa Sidrak. Dada akamjibu no picture. Kusikia maneno yale tu akagundua kuwa huyu mdada ni yule alikutana naye pale airport. Kisha Sidrak akasema, nilikuwa siko vizuri, nilikuwa nawakimbia mashabiki zangu. Dada alishangaa akamuuliza, kwani wewe ni nani? Jamaa akajitambulisha kuwa yeye ni msanii maarufu sana Nigeria na anaitwa Sidrak. Dada akawa anamshangaa sana, maana hamjui huyu msanii. Wasanii anawajua kutoka Nigeria ni kama vile Wizkid pamoja na Burna Boy, na wenyewe huwa anawaona tu katika mitandao ya kijamii, kwa sababu yeye huwa anaishi Marekani sana kuliko Nigeria. Hivyo ngoma nyingi za Nigeria huwa hazijui kabisa. Walitambulishana, wakajuana, wakapigana stori, wakatengeneza uhusiano wa ukaribu sana, wakatembea pamoja na kufanya vitu pamoja, wakajikuta wameingia rasmi katika uhusiano wa kimapenzi. Na msanii huyu makazi yake yakawa katika nyumba ya Amelia na wakaishi kama mke na mume. Sasa siku hii Sidrak anamsikilizisha ngoma za Kinigeria huyu bidada ili azipende nyimbo zake. Amelia anafurahia tu uhusiano wa kimapenzi na huyu msanii, lakini pia mwamba akimaliza kuperform muziki anakuja pia kuonyesha mwamba kwa Amelia. Hivyo aliishi siku nyingi sana na Amelia katika jumba lile mpaka wakati ukafika ambapo siku zake za kuishi katika mji wa Dallas zimeisha, maana alikuwa na siku 10 tu za kukaa katika jiji hili katika nchi hii ya Marekani. Sasa siku ilivyofika, Amelia alimchukua akamsindikiza mpaka airport. Hivyo msanii Sidrak anarudi Lagos, Nigeria kutoka katika nchi ya Marekani. Baada ya kufika katika jiji la Lagos, Nigeria, akapokelewa na familia yake. Tunagundua kuwa msanii huyu kumbe ana familia bana, tena kubwa na inaonekana ina furaha sana. Ana mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Rita na mke wake wa ndoa aitwaye Emily. Mwamba anafika nyumbani kwake, anacheza vizuri sana na familia yake, anacheza na mtoto wake michezo mbalimbali. Anaonekana ni baba fulani hivi anayejali familia yake, lakini ana siri nzito ya kuwa na michepuko pembeni. Sasa baadaye Amelia akampigia simu na akamuuliza kama amefika salama. Mwamba akasema yuko poa tu. Wakati akiwa anaongea na Amelia, mke wake anaingia ndani. Mwamba ikabidi akate simu tu, akaanza kumzuga mkewe pale, lakini ghafla tena Amelia akapiga simu, lakini bahati nzuri alikuwa amemsave jina afahamu plug. Mke wake akamuuliza nani huyu? Mwamba akaona ili asiwe mengi miondoko itembee tu. Tukirudi kwa Amelia, Amelia alijaribu kumpigia simu, akampigia akampigia, lakini simu hiyo haikupokelewa. Hivyo akaamua atume ujumbe mfupi ili Sidrak akiweza kufungua ile simu akute ujumbe ule. Maskini bidada huyu amefall in love, lakini hakujua kuwa jamaa kwa sasa hamhesabu kama mpenzi wake, na toka amtumie kwa sasa hamtaki tena, na mwamba hategemei kuja kumtafuta Amelia tena. Sasa siku nyingi zilipita, wakiwa katika gari na rafiki yake, mchizi akapiga simu na mkewe, hivyo akamwagiza baadhi ya nguo za mwanaye. Ikabidi aingie katika duka la kuuza nguo na kuchagua nguo kwa ajili ya mwanaye. Wakati anachagua nguo akagundua kuna bidada kama anamwangalia hivi, ila anataka amjue vizuri. Dada huyu akaepuka na hivyo akaondoka na hakuweza kumuona siku hiyo. Na leo hii pia wakati yuko mall alimuona mtu kwa chini kama vile anafanana na Amelia, ila anamwangalia anamuona tu mgongo, hakumuona sura. Akiwa anaondoka yule, wakati akiwa anaendelea kushangaa akapigwa simu na Ray, ikabidi tu apotezee pale. Sasa Ray ni huyu mwamba hapa ambaye ni meneja wa Sidrak. Sasa Sidrak kipindi yuko hapa wakapiga stori nyingi, lakini Sidrak akamwelezea vyote ambavyo vilitokea katika jiji la Dallas kule Marekani pale alipoenda kupiga show ya muziki. Akamwelezea kuhusiana na jinsi walivyokutana huyu msichana na walivyoanza mahusiano naye, na si mahusiano tu, bali alilala naye siku 10 mfululizo baada tu ya kutoka katika show zake, na anahisi msichana huyo atakuwa hapa Nigeria, maana ameonana naye zaidi ya mara moja, na anahisi huyo ni yule Amelia. Meneja akaona da, ili itakuwa ni balaa zaidi, maana linaweza kuharibu career nzima ya msanii huyu Sidrak, na ukizingatia tayari ana mke na watoto, yani ana familia, kashaoa tayari. Baadaye Sidrak akaenda kuonana na mkewe. Cha ajabu akamkuta Amelia tayari yuko pale anamsubiri. Mwamba alishangaa sana, akajiuliza vipi huyu mwanamke tena? Kumbe yule msichana aliyekuwa anamkisia kwamba ni Amelia, kumbe ni kweli. Mke wake Sidrak ni mwanasheria, kwa hiyo anamtambulisha huyu kama mteja wake. Sidrak hasikii yote wala haelewi, amepigwa butwa, anashangaa, anashindwa kuelewa huyu dada kaijia nini hapa, hasa kwa familia yake nyumbani. Mkewe anamuona jinsi alivyoganda, anamshtua, lakini jamaa bado amepigwa butwa tu. Baadaye Sidrak akaonana na Ray. Mkeo ni mzuri, ndiyo ni mzuri, na yupo hapa mjini, ndiyo. Nini? Nyamaza basi, namaanisha ni mteja mke wangu. Ati nini? Sijakuelewa. Polepole basi mwanangu. Sidrak akaanza kujichekesha chekesha pale ili tu Amelia asigundue. Sasa Sidrak akamwambia kila kitu kuhusiana na huyu mwanamke. Ray ni kushtuka tu. Sasa akamueleza kila kitu, ila akamwambia kwamba wewe jichekeshe ili Amelia asigundue, nikueleze kila kitu. Hivyo alimueleza kila kitu kuhusiana na yule mwanamke. Baadaye usiku mwamba akarudi na mkewe nyumbani, akaanza kumhoji maswali ya kimtego kuhusiana na mteja wake yule mpya. Mke wake akasema yule Mteja katoka Marekani, amekuja huku kumtafuta boyfriend wake ambaye alimkimbia. Cedric akamwambia hii kesi inabidi tu aachane nayo tu. Mke wake akamwambia hii kesi ina makoto mengi sana, kwa hiyo hawezi kuiacha. Baadaye mwamba akamwelewa mkewe. Sasa mkewe akamwomba namba ya Arthur aliyoiona katika simu ya mmewe na itasaidia katika kesi ya huyu mteja wake, maana alimwambia akimpata Arthur atakuwa tayari ameshampata boyfriend wake. Cedric akaona ili balaa, hivyo akamdanganya kwamba ameifuta hiyo namba kwenye simu yake, tena si muda bali ameifuta toka kitambo. Mke wake akakubali bila kujua anayetafutwa ni huyu Cedric. Baadaye mchizi akaamua amtafute Amelia kwa simu ili aongee naye. Wakaambizana wakutane sehemu fulani hivi. Unafanya nini Nigeria? Nigeria ni nyumbani, najua pia kuwa ni kwenu. Niambie umekuja kufanya biashara gani huku na mke wangu? Kumbe una mke? Hukuniambia kuwa umeoa. Hukuniuliza, ndio maana sikukwambia. Kwa hiyo kazi yako ni kuchezea hisia za wanawake. Nisikilize, mimi nimeshakupenda kweli. Kwa hiyo fanya ujuavyo uachane na mke wako. Mwamba kusikia hivyo akaona usinitanie. Hivyo alikataa hilo jambo la kumwacha mkewe. Ila ananyanyuka anataka aondoke. Amelia akasema nina mimba yako. Cedric akashangaa sana. Tulitumia kinga. Nilichana kinga yako bila wewe kujua. Mwamba kichwa kikamuuma kabisa. Inabidi utoe hiyo mimba. Mwamba akanyanyuka kisha akaondoka. Baada ya hapo alienda moja kwa moja kwa Ray, akamhadisia kila kitu. Ray akamlaumu sana huyu mwamba kwa makosa aliyofanya, na wana album ambayo inatakiwa kuachiwa hivi karibuni na itaingiza pesa nyingi sana. Sasa kwa skendo hii itaharibu career nzima ya huyu msanii Cedric. Usiku umeingia wakati familia hii imekaa. Emily akiwa anapakua begi la mwanae, mara meseji ikaingia katika simu ya Cedric. Cedric akakwapua mkoba haraka sana kutoka kwa mkewe, akamwambia kwamba yeye atafanya kazi zote za mtoto za shule. Mkewe hakuwa na pingamizi, akamuelewa, akamwachia kila kitu anachokitaka. Alimkopoa kwa haraka hilo begi mke wake, kwa sababu ndani kulikuwa kuna picha za utupu kati ya yeye na Amelia. Zilimshtua sana, ikabidi ampigie Amelia simu ili amchimbe mikwala. Amelia akamwambia hilo ni trailer tu, mbona kuna picha zingine nimekuja nazo kwa mkeo. Ikabidi jamaa atoke mbio kutoka bafuni, akaje sebuleni akazikwapua tena zile picha kwa haraka. Kuangalia hivi hazikuwa na ushahidi wowote ule, alitaka tu kumtisha na kumrusha roho kwamba hoi. Hivyo akampa mkewe ili aziangalie tu zile picha. Kisha Amelia akasema hizo haziko vizuri, ila nitakuletea ambazo zitakuwa vizuri zaidi. Baada ya hapo akaondoka mke wa Cedric, kisha akasema mbona sikumbuki kama nilimpa address ya nyumbani kwangu, amepajuaje hapa nyumbani kwangu? Itakuwa huyu mwanamke si mtu mzuri kwangu, mimi naona nisiendelee kumsaidia katika kesi yake, nisitishe kabisa. Unaona, mwisho umeanza kunisikiliza maombi yangu ndio nimekwambia awali. Emily akamwambia azichome zile picha ili mtoto wao asizione, maana zilikuwa ni za utupu sana. Cedric akakubali kufanya hivyo. Siku ya pili Cedric akamfuata Amelia nyumbani kwake. Sikujua kama utakuja, sisi sote ni watu wazima, unataka nini kutoka kwangu? Amelia akamuuliza, je, unanipenda? Unazungumzia mapenzi? Mimi nilikuwa na wewe ndani ya siku 10 tu. Cedric akaamua kumchana live Amelia, wa alikuwa hampendi, bali alikuwa anataka kumtumia tu kama chombo cha starehe. Amelia akasema, naijua familia yako vizuri, kazi ya mke wako, shule anayosoma mtoto wako, hata wewe pia nakujua toka mwanzo, na yote niliyapanga yawe hivi. Amelia akalia mbele yake, akamwambia kuwa anampenda sana, asiumize moyo wake. Mwamba aliona haya masiala haya, hakumsikiliza, aliamua aondoke moja kwa moja kutoka kwa Amelia. Ila anatoka nje, anapokea simu kutoka kwa Ray, anamwambia kuna picha za msanii ambazo zinataka zivujishwe. Alimuuliza picha gani? Akumtaja na hamjui msanii huyo kuwa ni nani. Mwamba akashtuka akajua ni yeye, hivyo akaamua kurudi kwa Amelia. Amelia kumuona akafurahi kweli, mimi nataka uni mtu. Baada ya hapo nitafuta picha na video zote. Cedric hakuwa na namna, kwa hiyo alifanya alichokuwa anakitaka Amelia. Baada ya kumaliza mambo yao yote kitandani, Amelia akaamka ili aende chooni. Mwamba akaamua amke haraka haraka ili kutafuta kama hakuna kamera ambazo zilizotegeshwa. Amelia akamfuma akamwambia, mimi sijategesha kamera yoyote ile katika chumba hichi. Akaamua ampe laptop ili afute kila kitu kinachomhusu Cedric ili asiwe na wasiwasi yoyote. Cedric akaamua afute kila kitu kinachomhusu yeye katika laptop ile. Ila anafika kwa Ray akamweleza kila kitu kuwa kiko sawa, albamu iachiwe tu, hakuna tena skendo chafu ya kumharibia keria yake. Ila Cedric alikuwa anafanya makosa kwa kuendelea kulala na huyu mchepuko wake ambaye ni Amelia. Leo hii Amelia akamwambia Cedric kuwa aachane na mke wake. Cedric alihamaki sana na akaamua aondoke humo ndani kwa hasira sana, maana hiyo sababu haitaki kabisa kuisikia. Basi Amelia akaamua amfuate Emily ili aweze kuendeleza ile kesi. Emily akagoma kabisa kuifuatilia hiyo kesi, ikabidi Amelia aondoke tu pale. Sasa baada ya siku kupita, leo hii Mwamba yuko hapa anasikiliza goma lake tu akiwa na meneja. Anapigiwa simu na mkewe na kupewa taarifa kuwa mtoto wake kapotea na kuna mtu kaenda shule kumchukua, kajitambulisha kuwa anawafahamu na akaonyesha picha ambayo walikuwa wamepiga pamoja na Cedric. Na uongozi baada ya kuliona hilo ikaamua imkabidhi mtoto. Ikabidi Cedric aende katika hoteli ambayo alikuwa akikutana na Amelia. Anaambiwa kuwa alishaondoka toka zamani mno. Ikabidi achukue simu yake na akampigia Amelia. Akamjibu mtoto yuko naye, ila atamwachia kwa sharti moja tu ambalo ni Cedric inabidi ampe talaka mkewe. Hili ni jambo gumu sana kwa Cedric kulifanya. Upande wa pili kwa Emily, wakati huyu mwalimu akiwa anatoa maelekezo kuhusiana na mhusika aliyemteka mtoto wake, Emily alionyesha kumtambua mhusika huyo. Ikabidi awape askari maelezo ya kutosha kuhusiana na mtu huyo kuwa Amelia ni nani. Mida baadaye Amelia akaamua kurudi nyumbani, anamwelekeza mmewe kuwa mtoto wao ametekwa na Amelia. Wakati huo simu ya Emily ikaita kuangalia Angalia, alipiga simu ni Amelia, yule dada aliyemteka mtoto wao. Yeye sharti lake ni lile lile, inabidi wapeane talaka ndipo aweze kumwachia mtoto wao. Na hapo ndipo mke wa Sidrak anagundua kuwa mume wake alimchiti na mchepuko ambaye ni Amelia pindi ambacho ameenda kupiga show ya mziki huko Dallas, Marekani. Emily alilalamika sana, akamtamkia yote ya moyoni, yale aliyoyaficha kipindi cha nyuma miaka 4 iliyopita, yote akayasema hapa. Kumbe alikuwa na mchiti pia, na hii inaonekana ni tabia ya Sidrak. Inabidi uchague, niondoke mimi au uondoke wewe katika nyumba hii, alisema hivyo Emily ambaye ni mke wake Sidrak. Sidrak akachagua kuondoka yeye, maana yeye ndiyo mwenye makosa, na kuamua kwenda kulala kwenye studio ya muziki. Sasa wakati amepigiwa simu na Amelia, Emily alikariri sauti yake na akajua eneo gani yupo, ikabidi apigie simu polisi. Na huku kwa Sidrak wakati akiwa amelala akapigiwa simu na Amelia, akamwambia kuwa njoo na hizo karatasi za talaka, nitakutumia location na usije na mtu yeyote yule, njoo peke yako. Sidrak akaelewa hilo, akasema atakuja peke yake. Wakati Sidi yuko njiani akiwa anakuja, polisi walikuwa tayari washafika katika eneo la tukio. Amelia akajua kuwa Sidi amemchoma kwa polisi, ikabidi ampigie Sidrak, naomba useme goodbye kwa binti yako kwa sababu naenda kumuua, naomba usifanye hivyo Amelia please. Kabla Amelia hajafanya tukio lolote, polisi wakamdaka mikononi mwao, wakamtia pingu pale, na maelezo yote ataenda kuyatoa katika kituo cha polisi. Huku nje Sidrak ndo anafika, anaonana na mkewe. Mkewe hataki hata amshike mtoto wake. Mkewe akaamua aondoke na mtoto wake. Baadaye manager ambaye ni Ray akaja na habari mbaya sana, akasema kwamba albamu imezuiliwa kwa sababu ya skendo yake yeye na Amelia, video tayari zimeshavuja. Sidrak akakosa pozi kabisa. Sasa baada ya siku nyingi kupita, Ray akakutana na mke wake Sidrak ambaye ni Emily. Emily anauliza kwa nini albamu ya Sidrak haijatoka mpaka sasa. Ray akaamua mueleze sababu zake pale, na Emily akasema hizo sio sababu za kuzuia ngoma isipandishwe, hazina msingi sana, kwa hiyo ipandishe tu hiyo ngoma ili watu wazidi kuburudika. Baada ya Emily kumaliza kuongea hivyo, kisha akaondoka. Baada ya hapo manager akaenda kumweleza Sidrak kile alichokisema Emily, na hivyo akaelewana pale. Na baada ya wiki kadhaa mbele, albamu ya Emily ikaachiwa na kupandishwa. Watu waliburudika sana, muziki ulikuwa mkali kinoma, ijapo huzuni ilikuja katika mitandao ya kijamii. Kulikuwa kuna baadhi ya watu wana comment vibaya sana kuhusu msanii huyu. Sidrak akaamua amfuate mke wake na kumweleza mafanikio aliyopata katika albamu ile, akaona labda atasamehewa akifanya hivyo. Akampigia hadi magoti chini, nisamehe mke wangu kwa makosa niliyofanya nyuma. Emily hakumuelewa na hakumsamehe kabisa. Sasa Sidrak akaamua aondoke pale, akaenda gerezani kwa Amelia. Amelia akaamua amwambie ukweli wote Sidrak, akamwambia kuwa alikuwa anamjua toka zamani sana, toka awe msanii mdogo chipukizi hadi akawa msanii mkubwa, na ni shabiki wake mkubwa sana, na kila show ambayo Sidrak alikuwa akifanya Amelia alikuwa akihudhuria pia, na alikuwa akimtumia SMS Instagram, alikuwa hajibu, jambo ambalo likamkera sana Amelia. Na Sidrak akamwambia kuwa na mimi pia nakujua vizuri sana. Alikuwa therapist ambaye amefukuzwa mara 10 mfululizo kutokana na ugonjwa wake wa akili. Baada ya kumweleza hivyo, Sidrak akaamua kuondoka. Huku upande wa Emily, mtoto wake anamsumbua mamake akimhitaji babake. Emily hataki kumsamehe mume wake kutokana na tabia yake ya kuchiti kwa muda mrefu na kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hatujui kwamba atamsamehe au hatomsamehe, na hapo ndio mwisho wa movie hii. Kuna part 2 ya movie hii inakuja, nitaileta hapa hapa mkihitaji pia. Movie hii inaitwa Love Amelia, utaipata katika channel ya Omoni Oboli, inapatikana hapa hapa YouTube. Usiache kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, like, kushare na kucomment, na pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, Facebook, pote natumia Kicha TV kwa movie Kemkem.